Unanibo sana. Unasikia?
Badmalo, Badmalo, what? Badmalo ni shida.
Naweza nikakunyonga nayo wewe.
Acha, acha Badimalo. Acha.
Sitakangi ujinga.
Acha Badi.
Sitakangi ujinga.
Achilia mama.
Sitakangi ujinga.
Unataka kumnyonga na chini. Fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine zaidi, mimi najulikana kama Brighton Thee PL. Guys, thank you so much kwa ile support ambayo mnazidi kutupea pale. Unajua isingekuwa ni mapenzi yenu pale na support yenu, tungekuwa tumefika mahala hapa. We just on our road to 100,000 subscribers. Kindly make it up. Najua wewe ni mtazamaji wangu pale na huja subscribe, hujapata ule muda wa kusubscribe. Leo ndo ule muda kamili jamani, unafaa kusubscribe tufike 100,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Jamani, nakwambia kuna ile follow up ya kina Badimalo tunaendelea kufuatilia pale. Tuliona ya kwamba majini kutoka ziwani yameingililia ile familia yao jamani, lakini tulileta pasta jana akafanya jambo ambalo ni jambo kuu sana kuombea wale wapenzi wote, ikiwemo baba Badimalo, mamake na Shanizi mwenyewe. So kufikia hapa sasa hivi tulikuwa tumeambiwa tutafute anointing water. So hiyo anointing water tumetafuta sana kwa zaidi jamani, na nakwambia tumepata anointing water ya Pastor Ezekiel. Sasa leo ndo tunaenda kupea Badimalo tuone mambo yatakuwaje. Ukiangalia hapo hivi kama kawaida Badimalo amefika hapa na mamake, so tunataka kupiga gumzo moja kwa moja tuone mambo yatakuwaje. Ukiangalia Badimalo hapa kuna ile chain fulani alikuwa amepewa, sijui kama alienda akaitoa ama itakuwaje. Mamake mwenyewe amekuja hapa akiwa na matumaini kwamba mwanawe atakuwa salama, yani yale mapepo ambayo yanazidi kumkabidhi pale yatatoka katika jina la Yesu. Mama Badimalo, hali vipi?
Okay, kwa leo hali sio mbaya. Kwanza kabisa wacha nishukuru Mungu kwa siku hii ya leo.
All right.
Ametulinda na tumeweza kuona mkono wake. Na Badmalo anaendelea vizuri, sio kama pale mbeleni. Ninaona changes.
Yeah.
Siku baada ya siku, yani masiku hazifanani, ninaenda nikiona change.
All right.
Yeah.
Badimalo, vipi bro?
Niko poa.
Naona ulikuwa unalilia mwili, sasa hivi naona umeanza mwili bana, eh?
Yes, nashukuru. God anaendelea kuni bless. Yeah, nashukuru sana. God amekuwa na mimi during this hard time. Yeah, I really appreciate God for that.
So guys, unavyosikia ya kwamba Badimalo sasa hivi anaendelea vyema, yeye mwenyewe amesema anaendelea vizuri. So unajua maombi yenu pale, tukizidi kuweka maombi dhati kwa hii familia wote watakuwa ni salama. Badimalo, sasa pastor alisema kwamba mnafaa kukutana na babako, lakini hajaweza kufika.
Yeah, man.
Sijui kama atakuja, lakini tuna matumaini ya kwamba amekuja na mamako sasa ametangulia kuja hapa kwa mapema. Nikaonelea ni vyema kuna anointing water tulikuwa tumepewa ya Pastor Ezekiel, tuko nayo hapa hivi, na tuliambiwa kabla hatujakupea hiyo anointing water unafaa wewe mwenyewe kutoa ile chain ambayo ulikuwa umepewa na yule mpenzi wako, ndo tuone mambo yatakuwaje jamani. Uko nayo chain?
Niko nao.
Iko wapi?
Nitoe?
Toa. Na hiyo chain mbona umekuwa nayo kwa muda mrefu itoi kwenye shingo?
Na hii chain sijawahi kuiona. Kwani huwa unaficha?
Okay.
Hii ni chain gani bro?
Unajua Shanice alinipatianga cheni mbili. Kuna ile ya kwanza
Kale kembamba kale.
ako my mama alichukua. So yeye alisema sijui atapotafutia pasta aichome na iombee. Alafu hii nayo pia ni yeye alinisurprise nao. Ilikuwanga siku ya Valentine, akanisurprise nayo na akaniambia nisiwahi toa.
Usiwahi toa kwenye shingo.
Yeah.
Sasa hivi sasa nikikwambia nataka kuichukua labda ama tupe mamako akaichukue kwa mhubiri ama muombaji pale, ikemewe hizo manguvu za mapepo zitolewe kwanza, labda ndio urudishiwe, utakubali?
Ai, lini tena?
Leo nataka leo hiyo chain umpe mamako.
Hapana. Si hii haina shida. Ila ya kwanza hiyo nilimpatia. Juu hata watu waliniambia waliniadvise wakaniambia ni aje hiyo chain nitoe. But sasa kuna hii ya pili, this one hapana. For now hapana.
Okay, Steve, mimi ningeonelea kama kuna kitu yoyote ulipatiwa na Shanice, uiweke kando, usitumie.
Na mbona nikuulize, ila ya kwanza nilikupatia na hakuna kitu yenye ulifanyia. Ulisema utaita pastor aombe na bado sijaona.
Okay. Unajua iko kwa mikono yangu. Iko kwa mikono yangu na nimekuwa nikiita pasta. Si hata juzi tulikuwa na pasta.
Juzi nilikuwa na pasta kwa nyumba. Yes. Na hata hii sijawahi kuiona, kwani huwa unaficha? Hata sasa sikuwa najua umevalia.
Hii huanga naivaa mara kwa mara. Mostly nikivaa nguo zenye hazioneshani, so naivaa ndani.
Na mbona?
But kuna ile ingine nilikuwa napenda kuexpose nikupatia.
Lakini mimi upande wangu ningeulizwa, singependa utumie kitu yoyote kutoka kwa mikono ya Shanice. Tafadhali.
Lakini mimi sidhani kama iko na shida yoyote.
Usiseme hudhani. Hata wewe unajua mahali Shanice amekutoa na mahali amekufikisha. Kwani umesahau?
Napenda hii chain bana.
Wacha kusema unaipenda. Nafaa kuenda nayo. Unipatie niende nayo, nione kama nitaenda kutafuta pasta ama hata niichome.
Okay, labda ufanya aje? Uende ulete huyo pastor akuje aiombee, alafu immediately anipatie. But
Sasa hutaki kunipatia? Unataka kubaki nayo?
si hivyo, as in muite pastor aiombee, alafu anipatie immediately.
Na si uache niende nayo, niite pasta, mimi nikiwa nayo kwa mikono yangu.
Wewe utaenda kuitupa.
No, sitaitupa.
Hapana.
Badimalo, bila kupoteza wakati, unajua tunafaa kufanya shughuli zingine pale ambazo ni za maana kuliko hii story yako ya kutuambia kwamba utoi chain. Naona hutaki kuipeana bro, umerudisha kwenye begi.
Iko hivi, unajua mamangu, unajua hii chain naipenda sana. Alafu mamangu maybe anaweza enda aitupe. Unaona? Hata maybe akosa kupelekea pastor naenda aitupe. Na hii chain kuna vile naitambua juu. Hii chain unaona ni vile, hii ni pure silver, unaona? So hii hapana, hii manzee, hii itakuwa big loss kwangu.
Badmalo, nitakununulia ingine. No, nitakununulia ingine. Tuachane na hii maneno ya Shanice.
So unataka kuitupa? Unataka kuitupa?
Hata kama ni kuitupa, wacha tutupe.
Okay, to make it simple, eh? Enda utafute pastor akuje aiombe kama iko na nguvu fulani maybe ya giza, and then anipatie. Si ni haja Mr. Brighton, si ni haja tu iombe ikuwe is it sanctified ama ikuaje?
Hapana, mimi sioni haja ubaki nayo.
So guys, ukijaribu kuangalia hapa ni kama huyu ndugu yetu Badimalo yuko kwenye ile hali ya kutaka ama kujitolea kutupa hii chain. Unajua shetani mwenyewe anapenda hali kama hizi. Unajua mtu mwenyewe ndo anafungua roho yake kisha baadaye pale anakombolewa. So mi sitaki nipoteze wakati mwingi sana hapo hivi kwa kuzungumzia jambo moja ya mama Badimalo, maanake wajua pia ni hali yake, ni kazi yake, ni jukumu lake la huyu kijana wako pia kujisaidia, yani kuwa na ile hamu ya kujisaidia, ndiposa tumtoe kwa hii situation yenye ako kwa sasa hivi.
Yes.
So mimi sitaki kupoteza muda sana. Kuna hii anointing water ambayo tulikuwa tumepewa jana. There's one of my fans alinitembelea jana kutoka maeneo ya, aliniambia anatoka Kawangware. Huyo fan wangu akaniambia kwamba haya ni maji ambayo yako sanctified. Yako ni sanctified ama ni yako anointed. Yeah, yako anointed.
Yes.
Haya maji ni ya Pastor Ezekiel. Alienda Mombasa pale akayachukua na ameona akifanya miujiza katika maisha yake. And for that reason ndo maana huyo fan wangu akaniletea asubuhi pale akaniambia kwamba jamani, haya maji nimekupa ni maji yako na nguvu zaidi, yakipewa huyu kaka, yale mambo, yale majini ambayo yanamzingira, ile pepo mbaya yenye inataka immalize ama imtoe uhai, yamwage damu yake, yatamkomboa katika jina la Yesu. So akanipa mawaidha, akaniambia kwamba kabla hatujampa haya maji tuimbe kidogo, tuombe, na wewe ndio utakuwa unafanya hiyo kazi ya kuomba. Kisha baadaye pale tumumwagie kwenye mdomo mara ngapi? Mara 7. Tukisema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mara ngapi? Mara 7.
Mara saba.
Alafu huyo kijana wetu atakuwa poa. Hivyo ndo alinipa maagizo. So bila kupoteza wakati, naona huyo kijana kuna vile ambavyo hayuko willing sana, lakini unajua sisi tutacheza ile part yetu na mengine tutaachia Mwenyezi Mungu, si ni kweli?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
So unaweza leta ama unaweza weka ama tunaweza anza kuimba wimbo wa shukrani, tumrudishie Mwenyezi Mungu ni shukrani. Unajua wakati kama huu, unajua mapepo yametuzingira hapa, shetani ako karibu na sisi, hataki kijana akombolewe. So lazima tumspell away kwanza, ndiposa tufanye vile ambavyo tulikuwa tumeambiwa.
Okay. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana,
Anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana.
anaweza Bwana, ni
Mshindi, ni mshindi Bwana, ni mshindi, ni mshindi Bwana, ni mshindi, ni mshindi Bwana, ni mshindi, ni mshindi Bwana.
Oh, jemedari,
Jemedali, jemedali Bwana, jemedali, jemedali Bwana. Tusaidie kuimba bro, tusaidie kuimba. Jemedali Bwana, jemedali, jemedali Bwana, anawe anaponya, anaponya Bwana. Tuimbe bro, tuimbe, tuimbe bro. Anaponya Bwana, anaponya, anaponya Bwana, anaponya, ponya Bwana. Jamani, mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, kama unaitazama hii video jamani, hii familia inahitaji maombi ambayo ni maombi ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, ya kumuinua Mwenyezi Mungu na kufukuza shetani mbali katika maisha ya hii familia. Kufikia sasa hivi natumai tumefanya agizo la kwanza ambalo nilikuwa nimeagizwa na yule fan wangu kutoka maeneo ya Kawangware kwa jina la Beatrice. Akaniambia kwamba haya maji yatafanya kazi. So Mama Badmalo, ni sehemu nyingine pale ningependa nikusii ufanye maombi ndiposa tumupe haya maji, tumumwagie mara saba katika kinywa chake, ndiposa tuone mambo yatakuwaje.
Uko sawa? Mbona sijaona ukiimba? Unafikiria nini?
Niko tu sawa.
Uko sawa? Na mbona hata hujashukuru Mungu? Eh? Sasa
Badmalo, tumekukosea kwa njia yoyote ila bro?
Najua. Yeah, it's better nikuwe tu open. Kuna hii chain, anasema anataka aenda atupe. Hii chain ni hapana. Hii chain, unajua? Hii chain mi unajua baada ya story mingi, mi chain yake like imeni put off completely. My mama anasema hii chain anataka kutupa. Unaget? Na hii chain, as you can see, hii ni pure silver, si ndio? So hiyo ni inamaanisha ni do, si ndio? Wewe unanibo sana. Unasikia?
Badmalo, Badmalo, ni shida.
Naweza nikakunyonga nayo.
Acha, acha Badmalo. Acha.
Sitakangi ujinga.
Acha Badi.
Sitakangi ujinga. Sitakangi ujinga.
Kunyonga na chain bro.
Ah, kuna jua hata kama ni mama kuna kitu naweza bonga na
Bro, unataka kunyonga mamako na chain?
Badmalo.
Ah, unajua ni aje?
Nimekukosea na nini Badmalo?
Ah, sikiza. Na hii chain, hii ni pure silver.
Steve.
Nikakwambia ukatafuta ingine, utaenda kunitafutia wapi?
Steve, nitakutafutia chain.
Unajua mali zino zangu?
Steve, haina haja ukae na kitu ambacho kitakuwa.
Bro, unataka kunyonga mamako na chain?
Ah, kuja nikwambie.
Eh?
Cheki. Sasa nikimwambia aenda ni nyingine. Ataenda pale hivyo Mudhura, anilete zile machine zinakuwa coated hapo hivyo. Na hii ni pure silver. Acha ufala wewe kwanza.
Badmalo, Badmalo, ni nini sasa imekugeuza?
Unaambia mamako aache ufala bro.
Wewe, usianze kuniboa.
Eh?
Badmalo, si tumekuja tu vizuri.
Once mtu ameni put off.
Si tumetoka kwa nyumba vizuri.
Ni hata wache niende by the way.
Mimi hata sikujua kumbe uko na chain umekuwa ukificha.
Kama unataka tusikizane, nataka usikize. Achana story ya chain yangu.
Fanya maombi, Mwenyezi Mungu atafanya kazi. Najua ni pepo mbaya ametumiwa, lakini huyu pepo ataibika katika jina la Yesu. Fanyie maombi.
Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbele zako.
Yes.
Tunaamini ya kuwa wewe ni mtenda.
Jesus.
Mungu Mwenyezi, tunakuita leo hii mahali hapa. Mbele yangu kuna Brighton, mbele yangu kuna mtoto wangu. Mungu Baba Mwenyezi, tunakuita leo hii mahali hapa.
Yes, Jesus.
Tunakuita kwa kuwa sisi ni watenda dhambi.
Wenyewe.
Tumekosa.
Yes.
Tunaomba ukaweze kutusamehe dhambi zetu zote. Mbele yangu kuna Brighton, mbele yangu kuna mtoto wangu Steve. Naomba ukaweze kumuongoza mtoto wangu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo.
Muondoe katika hii shida. Kuna chain ambayo amekuwa Akificha chain ambayo alipatiwa na Shanice.
Katika jina la Yesu. Yes. Yeah, tunaikemea katika jina la Yesu.
Naona Mungu wangu, hii chain imebeba mapepo.
Yes. Yes, ishindwe kabisa katika jina la Yesu.
In Jesus name tunaikataa, tunaikataa, tunaivunja vunja.
Ishindwe kabisa.
Mungu wangu nakuita, kuja mahali hapa, shuka katika hii sehemu.
Ishindwe kabisa katika jina la Yesu. Shuka Bwana, shuka na moto. Choma hii chain, teketee kabisa katika jina la Yesu.
Mungu wangu tunakuita, Mungu wangu, in Jesus name.
In Jesus name, ishindwe kabisa.
Tunakatana na mwovu shetani, tunakatana na mapepo haya.
Tumeikataa katika jina la Yesu.
Mungu wangu shuka, Mungu wangu shuka, Mungu wangu shuka.
Tumeyakataa kabisa. Shuka Bwana. Shuka kuja na moto mkubwa uchome hii chain katika jina la Yesu.
Tunakuita, tunakulilia, tunakulilia Mungu wangu, kuja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen, Jesus. Oh Lord. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu tumekuita Bwana wa majeshi.
Mungu wangu, ninakuachia huyu mtoto wangu, amenisumbua kwa siku nyingi, nimekuachia Mungu wangu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Mungu wangu tuongoze, ongoza familia yangu, kutana na Baba Steve mahali alipo.
Amen, Jesus Christ.
Mungu wangu muonekanie.
Yes, katika jina la Yesu.
Mungu wangu ndio huyu, katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Mungu wangu, katika jina la Yesu tunakuita, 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 tunakuita.
Amen. Katika jina la Yesu. Shetani ashinde katika jina la Yesu.
Mungu wangu, Mungu wangu, tunakuita katika jina la Yesu.
Shetani ashinde kabisa katika jina la Yesu Kristo. Yesu.
Oh, Mungu wangu,
Ashinde mwovu shetani.
mapepo tunakataana nayo, tunakataana na mapepo, tunakataana na huu mwovu shetani, tunakataana na majirani wabaya, tunakataana hata na huyu Shanice.
Tumeyakataa katika jina la Yesu. Amen. Tumeyakataa. Tumeyakataa kabisa katika jina la Yesu. Amen.
Tunakataa mapepo yote katika jina la Yesu.
Jina la Yesu tumeyakataa.
Yale yote mtoto wangu ametumiwa, Mungu wangu, yale yote yametumwa katika familia yangu, Mungu wangu, tunakataana katika jina la Yesu. Mungu wangu, shuka mahali hapa.
Amen.
Tumekukosea, tunajua tumekukosea, tunaomba ukaweze kutusamehe. Mungu wangu, tunaomba ukaweze kutusamehe. Kuna chain mtoto wangu amekataa nayo, naomba ukaweze kumlegeza moyo, huyo moyo wake uweze kurudi chini, aweze kukubali hii chain iweze kumuondokea in Jesus name.
In Jesus name.
In Jesus name tunaikatakata, tunaiondoa.
In Jesus name tunaikataa katika jina la Yesu.
Mungu wangu
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo aliye mwokozi wetu. Mama, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye mwokozi wetu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. In Jesus name, pepo mbaya haina mamlaka katika maisha yetu. Mama Badimalo, sema Jesus, ita Jesus, Yesu Kristo, ushindwe kabisa mwovu shetani katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus name. Jesus.
Ushindwe kabisa. Mama Badimalo, be strong, call Jesus. Jesus Christ. Hebu weka wimbo, weka wimbo.
Jesus.
Ainaweza. Imba, imba Mama Badimalo.
Anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana,
Weza Bwana. Ainaweza. Ainaweza Bwana. Shindwe kabisa katika jina la Yesu Kristo. Mama Badimalo, be strong. Ita, ita Yesu, ita Yesu, ita Kristo. Ainaweza.
anaweza Bwana.
Ainaweza Bwana. Bro. Nini bro? Aina, call Jesus, call Jesus. Ainawe. Hujakunywa dawa, hujakunywa dunia. Bro.
Chene
Ainaweza.
anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana, ni mshindi,
Anaweza Bwana. Anaweza. Anaweza Bwana. Anaweza, anaweza Bwana. Ni mshindi. Ni mshindi Bwana.
ni mshindi Bwana, ni mshindi, ni
Director, naona hii chain imeanguka hapa. Ni mshindi Bwana. Ni mshindi. Ni mshindi Bwana.
What your chain?
in Jesus name tunakatana na mapepo yote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu
Katika jina la Yesu, shindwe kabisa. Bro, situlie tu tukusaidie bro. Eh? Mshindi.
tunakatana na mwovu shetani, tunakatana na huo mwovu.
Father Lord, in the mighty name of Jesus Christ, we come unto this particular moment, Father, as we are going to sanctify this man. May you help us in the mighty name of Jesus Christ. Amen.
Yes. Mungu wangu, kwani tulikosea wapi? Kumaanisha hii chain ndio imekuwa ikituhangaisha. Hata kutoka nimchukue. Tumekuwa hatuelewani. Leo tunakuwa wazuri, kesho tunakosana. Kumbe amekuwa akificha hii chain bila ya mimi kujua. Hii chain amesema yeye mwenyewe alipatiwa na Shanice.
Mimi sikuwahi kujua. Nimeiona leo. Sasa mtoto wangu ni kama sasa amepagawa. Tumekuja tu vizuri. Sasa amekimbia, amekimbia, amekimbia wapi Mungu wangu? Sasa nitamtoa wapi? Alikuwa kwenye mikono yangu.
Mama Dimalo, unajua kama they always say God is time is the best. Tumejaribu pale ambapo tunaweza, ila huyu mwovu shetani ni kama pia hajaamua kuachilia kijana wako, na kijana wako mwenyewe ni kama anampa shetani nafsi ya kumtawala. Ni kama tutatafuta pasta mwingine kama yule atapatikana aje afanya deliverance yeye mwenyewe. Manake tumejaribu kufanya vile ambavyo tuliambiwa. Wakati nimejaribu kumumwagia haya maji mara 7, unaona ametoroka kama maji hayajamwagikia hata sekunde moja. So guys, everything tumefanya hapa imekuwa into vain. Sina la kuomba, sina la kusema kwa sasa. Acha tukamtafute huyu kijana asije akafanya kitu kibaya. Unajua hapa tuko rooftop, sijui anaweza fikiria jambo lipi.
Lakini tumejaribu angalau
Tumejaribu angalau tuko na chain hapa, sijui kama itakuwaje. So guys, sina la kusema wala la kuomba kwa huu wakati, until wakati mwingine pale Mwenyezi Mungu atakapotujalia tupatana kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mama Dimalo nimekasirika sana.